Shein ameyasema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la kituo cha afya Kianga kilichojengwa kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa mashirikiano na wananchi.
Najenga matumaini kwamba katika bajeti ijayo jambo hili litakamilika. Kwa ndugu zangu wa Kianga, nakupongezeni sana kwa msimamo wenu. Bado mmekuwa na hamu sana ya mradi wa afya, hamkubabaika. Mnataka nini? Afya. Mfanyiwe nini? Afya. Nini mwendelezwe? Mmesema afya, na kila mtu anaona kwamba kweli mlikuwa na shida ya huduma za afya. Hongereni kwa msimamo huo.
Amesema suala la upatikanaji wa huduma bora za afya nchini halina mbadala, hivyo kuna haja ya kukitunza kituo hicho na kuhakikisha wananchi wa shehia hiyo na nyingine jirani wanafika kupata huduma.
Sasa hivi hatuzunguki kilomita 5 za mraba tusipate huduma za afya nchi nzima, Unguja na Pemba. Chini ya mzunguko wa kilomita 5 tunapata huduma za afya zote tunazozihitaji.
Aidha, Rais Dr. Shein ameiagiza Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Magharibi A kuhakikisha kituo hicho kinakuwa katika mazingira bora, ikiwa pamoja na kukipatia wataalamu wa kukihudumia. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein amewapongeza watendaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF Zanzibar, ofisi ya makamu wa pili wa rais pamoja na wananchi wote waliofanikisha ujenzi wa kituo hicho.
Natoa pongezi kwa uongozi wa TASAF kwa kuweza kufanikisha shughuli zao mbalimbali na kubaini kwamba umaskini umepungua kwa kiwango inokisiwa takriban 10%. Hizi ni taarifa nzuri sana. Tunaweza kufanya jitihada zaidi tukashusha kiwango hichi zaidi, na sina shaka kitapungua Mwenyezi Mungu akipenda.
Mapema waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Haji Omar Kheri amepongeza juhudi kubwa zinazofanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli za kuimarisha mfuko huo kifedha kupitia Benki ya Dunia, World Bank.
Wewe mwenyewe kwa kushirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mnaotuongoza katika juhudi za kutafuta fedha kupitia Benki ya Dunia kwa ajili ya miradi hii ya huduma za jamii TASAF.
Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mihayo Juma Nunga amesema kukamilika kwa ujenzi huo kutawaondolea usumbufu wananchi wa Kianga.
Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa kituo hiki kitawasaidia wananchi na wakazi wengi wa shehia 4 za jimbo la Mwera na shehia nyingine za jirani. Maana kutoka hapa hatuna kituo cha afya mpaka kufika Kizimbani na Bumbwisudi. Lakini kwa upande wa huku hatuna kituo cha afya mpaka kufika katika hospitali ya Mwera. Tunaona ni namna gani wananchi wa maeneo ya haya ya kati walivyokuwa wakipata tabu na changamoto ya kupata huduma ya msingi ya awali katika dhamira ya kupata huduma katika mazingira haya.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameendelea na ziara yake kwa uzinduzi wa kituo cha kukaushia dagaa Kihinani. Akizungumza na wananchi na wajasiriamali baada ya kukagua mashine ya kukaushia dagaa, Dr. Shein amewataka wajasiriamali hao kuendelea na shughuli zao na kuuza bidhaa zilizo bora ndani na nje ya nchi bila ya uoga. Aidha, Rais Dr. Shein amewapongeza wananchi hao kwa utulivu na usikivu wao wa kukubali kuhama katika eneo la Maruhubi walipokuwa wakiendesha shughuli hizo na kuhamia Kihinani.
Sasa biashara nzuri, magunia yanavutia na soko lazima livutie. Tutaandaa kiwanda cha samaki cha kisasa, tushaandaa pale Malindi kufufua mitambo ya zamani ile, mitambo ya barafu ya baridi kuyatunza samaki. Tutajenga kiwanda chetu kipya kama tutakavyojenga kiwanda cha mwani.
Dr. Shein katika ziara yake hiyo pia amekutana na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Mfenesini katika mkutano uliofanyika tawi la CCM Mtoni. Mkutano huo ulikuwa na lengo la kuzungumza na wanachama, kuangalia utekelezaji wa ilani pamoja na changamoto zake.
La maji Unguja mjini na maeneo mengine upande wa Pemba itakuwa limemalizika, halipo. Si hadithi, itatokea Disemba mwaka huu. Huu mradi wa Benki ya Maendeleo Afrika unamalizika. Kwa tutashuhudia mabadiliko makubwa sana kupata maji mengi zaidi. Na Japani, serikali ya Japani imetupa msaada wa dola milioni 100.
Kuongeza nguvu za maji ya Zanzibar. Sasa nyinyi wana CCM wenzangu na viongozi wangu, nataka haya muyajue. Nataka haya muyajue, haya tuyaseme. Tuwaambie wananchi katika mikutano yetu ya ndani, ikiwa ya hadhara, wana CCM wajue hivyo. Jitihada ya serikali yao katika kutekeleza ilani ya CCM iliyotuagiza, asilimia nilizosema hapa 97 mijini, 85 vijijini ya maji. Hizi ndio jitihada zetu sisi za serikali tunafanya.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.